Tukienda kompyuta inatusaidia sana.
Mwakilishi wa kaunti ya Busia ama mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo ameghadhabishwa na ongezeko la visa vya mimba za mapema katika eneo bunge la Funyula ambavyo ametaja kuwa vimeathiri pakubwa kiwango cha elimu katika eneo hilo na hususan kwa mtoto wa kike. Akizungumza wakati wa kupeana hundi kwa makundi ya kina mama na vijana katika shule ya msingi ya Nanderema, Omanyo aliwalaumu baadhi ya wanaume ambao wamechukua fursa ya kuwapa ama wamekuwa wakiwatunga mimba wasichana kwa kuwapa pesa na kujiingiza nao katika tabia potovu ambazo zimesababisha wengi wao kupata mimba na kukatiza masomo yao. Aidha, naibu kamishna ama mratibu katika eneo hilo Alex Obiero alitaja ongezeko la unywaji wa pombe haramu kuwa chanzo cha wazazi kupotoka katika kuwapa watoto wao malezi bora.
Woman. If that woman says yes, then walk and bounce and call yourself a man. But kwenda kuchukua mtoto wa primary, eh? Mtoto wa form 1, ati unampa 50 bob kama pocket money na unajidai ati you have won a woman. Shame on you.
Mara mengi tumewachia wazazi, I mean walimu, hiyo kazi. Mtoto akiingia nyumbani hata ushughuliki kuangalia kama amefanya homework kama hajafanya. Let us make sure we are on the forefront tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri. Tunagema, wao wanakunywa, sisi tuna wamama wanaendelea. Ningependa tuwache kutengeneza hiyo pombe ili kuwe na maendeleo.
Pombe haramu na tishio la dawa za kulevya bado limekita mizizi katika eneo lote la kati ya nchi na kuacha maelfu ya vijana bado wamefungwa na minyororo na maovu ya uraibu. Wadau